Karibu sana Shamba Hub, karibu sana Access FM. Tuna kila sababu ya kusema wewe ambao unaendelea kutufuatilia unafanya kitu kipoa sana. Na leo nilikuahidi kwamba nitafika katika taasisi ya utafiti TARI ikipatikana hapa Uyole kuja kuzungumza na ndugu yangu ambaye ni mtaalamu wa nyanya. Na leo nimefika hapa vizuri, kama unavyoona bango moja kubwa sana, Tanzania Agricultural Research Institute, ambapo leo tutapiga story na ndugu yangu Ratego Frank, na tayari niko naye hapa. Kwa kuanza anza tu
Kwa kuanza anza tu, niko naye hapa. Brother, vipi?
Salama kabisa.
Habari ya siku?
Nzuri kabisa.
Wiki mbili imepita.
Bana, tumekutana muda kidogo.
Asante sana. Kwa kuwakumbusha Watanzania jina lako na nafasi yako.
Naitwa Frank Shukrani Ratego, ni mtafiti katika kitengo cha mazao ya bustani. Yes, katika tukiwa hapa katika taasisi ya utafiti TARI Uyole.
Kuna Mtanzania anaweza kuwa anajiuliza mnatafiti nini sana huko kwenye kitengo chako? Hebu watajie baadhi ya mazao ambayo mnadili nayo.
Kwenye kitengo changu tunazungumzia sana kuhusu mazao ya mboga mboga ambao ni mboga za kila aina ambao ni Chinese, nyanya, vitunguu na vingi, pamoja na matunda kama avocado, yani parachichi, ndizi, tunazungumzia pia kama machungwa, apple na nuts mbalimbali kama korosho pamoja na macadamia nut au karanga mti.
Zao la nyanya sasa hivi unalionaje?
Zao la nyanya ni zao mojawapo ambayo imetoa wakulima wengi sana, na wakulima wanaolima zao la nyanya hawajawahi kujutia, japo kuna changamoto kadha wa kadha ambayo tumeyazungumza katika kipindi iliyopita na hata sasa tutayazungumza, lakini ukweli ni kwamba ukilima nyanya unategemea kuvuna vizuri na kupata mapato ya kutosha.
Okay. Sawa, sasa tuangalie kwenye uzalishaji wa nyanya. Unajua Tanzania tumezoea ile namna ambavyo tunalima kikawaida kabisa. Sawa. Sasa hivi namna gani nzuri ambayo inaweza kumtoa mkulima wa kawaida?
Namna nzuri ya kutoa mkulima wa kawaida ni kulima kitaalamu, na kulima kitaalamu ni pamoja na kuzingatia matumizi bora ya mbolea, matumizi bora ya madawa ya wadudu pamoja na magonjwa, kuzuia magonjwa, umwagiliaji, yani namna ya kumwagilia na maji. Kwa unaweza pia ukatumia utaalamu wa kitalu nyumba. Yote hayo yanapelekea mtu kupata mazao bora na kilimo bora cha nyanya kuletea tija.
Okay. Kabla tujaenda field kidogo, wakumbushe kuna aina ngapi za nyanya ambazo zinafanya vizuri hapa Tanzania sasa hivi?
Nyanya ziko zimegawanyika katika vikundi vikubwa viwili. Kuna kikundi mojawapo ambayo inaenda juu sana, ambao ni ndefu, inachumwa michumo zaidi ya mara tatu. Lakini pia kuna nyanya ambayo ni ya chini, ambayo pia inachumwa chumo ile unaweza ukachuma mara moja mara mbili, basi maisha yake ikaishia hapo. Kwa nyanya ziko za aina mbili. Lakini sisi kama wataalamu, nyanya ambayo tunaizungumzia ambayo inaweza kumtoa mkulima ni hizi nyanya ambayo tunaita hybrids. Kwa ukienda unaweza ukakutana na hybrid kama Hana F1, unaweza ukakutana na Cal J, unaweza kukutana na nyanya za aina hizo, zinaweza zikakutoa, maana zimefanyiwa utafiti na zinafanya vizuri kwenye mazingira mbalimbali ya kukinzana na magonjwa pamoja na wadudu.
Sawa, pengine kabla tujaenda field kidogo, Bwana Frank, ni kitu gani leo tunaenda kutazama kwa field leo?
Huko field tunaenda kutazama jinsi ya kulima nyanya na utaalamu mzima wa kulima nyanya mpaka unavuna. Pia tutaenda kukutana na utaalamu huu wa kitalu nyumba. Kwa vyote hivyo tutaenda kuviangalia ili tuone namna gani mkulima wa kawaida anaweza kalima na akapata kipato.
Bado tuko na Frank Ratego, yeye ni mtaalamu wa nyanya kutokea TARI. Tumeanza pale nikamwambia baadaye kidogo tutakuja kukutana katika eneo la field, na tayari tushafika katika sehemu ya nyanya. Tunazungumza na ndugu yetu Frank atupe uhalisia zaidi, hizi changamoto katika zao la nyanya zikoje? Unajua unaweza ukawa unatizama ama unasikiliza lakini huelewi vizuri, lakini kwa wewe ambao utapata nafasi ya kutembelea katika mtandao wetu wa Instagram, basi unaweza ukapata picha hizo na ukaangalia vizuri hizo changamoto za magonjwa na kila kitu. Lakini kwenye YouTube account yetu utakuwa umefanya vizuri sana. Nenda kwenye YouTube account, andika Shamba Hub na kupeleka moja kwa moja, na tayari niko kwenye shamba la nyanya kwenda kuzungumza na ndugu yetu Frank tuweze kuzungumza mawili matatu. Hongera kwanza kwa hili shamba la nyanya.
Asante sana.
Mtazamaji, hii nyanya ambayo unaiona ni tayari imekuwa vya kutosha na imechuma mara ngapi hii, Frank?
Hii tumeshachuma zaidi ya mara 4.
Zaidi ya mara 4.
Yes.
Kwa faida unaendelea kuitafuta.
Kwa kweli faida tunamshukuru Mungu.
Sawa, tujue kidogo, naona saizi mche wa nyanya umenizidi mpaka urefu mimi, at least unaendana na wewe. Tuambie ni changamoto gani kubwa sana kwenye zao la nyanya hususan kwenye magonjwa haya?
Na kwa sasa hivi changamoto kubwa tunayokutana nayo ni magonjwa na wadudu. Na pia kwa sababu ya hali ya hewa tuliopo huku nyanda za juu kusini, pia hali ya hewa imekuwa ni changamoto pia. Yaani baridi inapozidi nyanya inaungua kwa matatizo ya ubaridi wa barafu inayodondoka asubuhi na jioni.
Okay.
Ndio changamoto moja pia ambayo tunakutana nayo. Na ndio changamoto kubwa katika zao hili.
Baridi?
Baridi. Inapozidi baridi, nyanya inaungua kwenye majani haya tunayoyaona yanasinyaa na yana kama yanababuka kama yamemwagiwa maji ya moto.
Okay.
Na tunavyojua kwamba nyanya ili tengeneze matunda haya tupate matunda mazuri, yanapaswa majani yawe fresh kama hivi tunavyoweza kuona hapa. Ili hapa ndio kuna sehemu ya kutengeneza chakula. Kwa hiyo ikishatengeneza chakula inaenda kutunzwa kwenye tunda lenyewe. Kwa hiyo tukishapata kwenye tunda tunapata tunda nzuri. Kwa hiyo hii kibabuka kama hivi tunavyoona, basi mfumo mzima wa utengenezaji wa chakula inakosekana.
Okay.
Ndio matatizo makubwa pia.
Sawa, sasa kwa Mbeya Frank, ni eneo ambalo baridi ipo, yani haikwepeki.
Yes.
Sasa namna gani ambavyo ili tatizo la hii nyanya ambayo umeizungumza sasa hivi kuungua kama imemwagiwa maji ya moto anaweza kaondokana nalo mkulima?
Kwa mkulima kuna njia mbalimbali. Kuna njia ya asili ambao huwa tunatumia. Njia ya asili ni mara nyingi tunatumia maziwa. Maziwa ya ng'ombe.
Maziwa gani?
Maziwa ya ng'ombe. Maziwa ya ng'ombe ukichukua unachanganya kwenye maji, yani unachukua maziwa lita 2, unachanganya kwenye maji ya ile spray ile tunaotumia ile pump ile ya lita 12 ya lita 13, inategemea na spray yako. Lakini ukishachanganya unapiga. Unapopiga kwenye majani yanatengeneza kitu kama hivi, yanatengeneza hii utando. Hii utando hii unapokaa hapa, baridi inapokuja basi inakutana na ile utando, inafanya isiungue. Kwa hiyo ni njia mojawapo.
Okay. Hiyo ni njia ya kienyeji.
Sio ya kienyeji, ni ya kisasa kabisa, imefanyiwa utafiti na ni njia ya kitaalamu, na tunashauri wakulima waitumie kwa sababu kwanza inapunguza gharama ya kununua madawa mengine ambayo naenda kuzungumza muda si mrefu.
Okay. Okay.
Halafu pia ina uwezo wa kuongeza kinga ndani ya mmea yenyewe, maana maziwa ina kinga fulani ambayo ikivutwa kwenye mmea basi inatengeneza kinga nzuri kwenye mmea.
Okay.
Hiyo ni njia mojawapo.
Okay.
Njia nyingine tunatumia madawa kama Lincoln. Lincoln mkulima ukiinunua na ukidumbukiza kwenye maji, yani ukichanganya na maji, inafanana na maziwa.
Okay.
Na ndio maana maziwa pia imefanyia utafiti, inafanya kazi sawa sawa na hii Lincoln. Kwa hiyo ukichanganya, ukipiga pia wengine wanachanganya na Blue Copper. Blue Copper inasaidia kwenye magonjwa yote ya kutu, yani magonjwa ya fungus. Pia inasaidia kama stika kufanya dawa igande kwenye majani kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndo njia ambayo tunatumia hasa kwenye kushughulika na hii ambao wakulima wengi wanasema dawa ya ukungu, dawa ya ukungu. Ni dawa ambayo tunatumia hiyo Blue Copper. Unachanganya Lincoln pamoja na Blue Copper, unachanganya kwenye maji yako, unapiga kwenye nyanya. Na hayo Blue Copper inasaidia kuganda kwenye majani. Na inapoganda kwenye majani inakaa muda mrefu, inakuwa kama stika, gundi kubandika ile dawa ya Lincoln. Kwa na Blue Copper yenyewe pia itakusaidia kama dawa ya kukinzana na magonjwa yanayotokana na fungus.
Okay.
Yes.
Sawa, hii ni moja ya changamoto ambayo umeanza nayo, lakini mbali na changamoto ya jani la nyanya kuungua kama limechomwa na moto ama limemwagiwa maji ya moto, kitu gani kingine ambacho mkulima ama kijana ambaye tunamhamasisha aende akaanzisha kilimo cha nyanya anaweza kukutana nacho na ajiandae kabisa kwamba akikutana nao basi anaweza kufanya hivi, ni kitu gani?
Yes. Kingine tuna mdudu, na mdudu ndio ilikuwa threat kubwa, tatizo kubwa sana. Huu mdudu tunaita kantangaze kwa lugha ambao wakulima wengi wamezoea kumuita. Hii kantangaze inafanya madhara kama haya.
Kuna wadudu nawaona, hawa ndio wadudu ambao wanatokana na mdudu kantangaze. Na kazi kubwa analolifanya ni kama kipepeo fulani, lakini anakuja anataga mayai, anatoboa kama unavyoona hii nyanya imetobolewa, afu anataga mayai humu ndani.
Yeah.
Mayai inapotoka, wadudu hawa wadogo wadogo wanatoka na wanaanza kula. Kwa wakianza kula ndo madhara ya nyanya hii kuoza kuanzia ndani inatokea.
Okay.
Kwa hiyo ni tatizo mojawapo tunakutana nayo.
Okay. Okay.
Na ni mdudu ambaye inasumbua sana kwenye nyanya sasa hivi, kantangaze kwa lugha rahisi.
Kantangaze. Okay.
Yes. Na mdudu huyu tunamdhibiti tangu tunapoanza kupanda nyanya, kwa sababu anakuja kama kipepeo, baadaye ndiye anataga. Kwa hiyo tunamdhibiti kwa kutumia madawa ambayo akija yanamuua, halafu pia tunamdhibiti kwa kutumia madawa ambayo akitaga yanaweza kuua hawa wadudu au mazalia yake.
Okay.
Yes.
Labda kabla tujaenda mbele kidogo, tumsaidie msikilizaji pia anapokuja kama kipepeo, ni kipepeo kwa sababu ninavyomwangalia hapa ni kama kiwavi, vile viwavi vidogo vidogo.
Kiwavi ni mtoto. Kiwavi ni mtoto.
Okay. Sasa kipepeo anakuwaje na mpaka anakuwa hivi?
Ni mtoto unaotokana na sasa kipepeo
Tuwasaidie wasikilizaji.
ndio maana nimetumia lugha rahisi kipepeo. Kipepeo tunajua jinsi ilivyo, lakini inatofautiana kidogo, ina rangi fulani hivi kama kawia kawia hivi, lakini kuiona ni ngumu, labda mpaka tukaione kwenye picha ambayo halisia ndo tutaionyesha.
Okay. Okay.
Lakini hapa huwezi ukaiona kwa sababu kwanza hapendi mwanga. Kwa hiyo manake watoto wake pamoja na yeye mwenyewe huwa anapenda kujificha. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuwezi tukamuona.
Okay.